Na atamuokoa katika siku yake ya taabu.
Hallelujah. Mhm.
Praise the Lord. Na tena tumeona ya kuwa Bwana atamlinda na atamulinda na atamuweka awe hai.
Hallelujah.
Mhm.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kumaanisha kama utamkumbuka mnyonge, Bwana hatakulinda na hata kuhifadhi uwe hai, atakuangamiza.
Mhm.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vile umeangamiza huyu mnyonge, naye Bwana aliye juu mbinguni atakuangamiza. Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini unapohifadhi huyu mnyonge, unapomkumbuka huyu mnyonge, Bwana wetu aliye juu mbinguni atakukumbuka, atakulinda na atakuhifadhi uwe hai. Praise the Lord.
Hallelujah.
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 Biblia inaendelea kusema hivi, naye atafanikiwa katika nchi.
Mhm.
Biblia imesema atafanikiwa mbinguni? La, Biblia inasema yule ambaye atamkumbuka mnyonge,
Ah.
Mhm.
Bwana atamuhifadhi awe hai na naye atafanya afanikiwe katika nchi.
Mhm.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wala asimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Praise the Lord.
Hallelujah.
Kila mtu ana adui.
Mhm.
Kuna yule mtu akutakii mema, Brother Christopher. Kuna mtu anataka tu uangamie, ubaki tu pale pale ulipo,
Mhm.
usisonge hata pindi moja. Lakini Biblia inatuambiaje? Maybe huenda tumeenda kinyume na maandiko yake, ndiposa tumebaki pale pale, ndiposa hatujafanikiwa na kurithi nchi. Praise the Lord.
Hallelujah.
Huenda tuligandamiza mnyonge pasipo hata sisi kujua. Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndiposa unapata we are struggling. Maybe tulikandamiza, hatukumkumbuka yule mnyonge.
Mhm.
It's never too late. Praise the Lord.
Hallelujah.
It's never too late.
Mhm.
Tunaweza tukarekebisha na we can turn around our lives and start mending where we went wrong. Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu amesema atatulinda na hatatutia katika hali, hatatutia katika hali.
Mhm. Mhm.
Hali gani? Hali ambayo maadui wetu wametaka tuwe. Amen.
Hallelujah.
Kuna wakati adui anatakianga mtu mazuri,
Hapana.
ukiendelea,
Mhm.
amen,
Mhm.
ukienda utembee, it's like stairs. Wakati unapopanda hapa, anataka urudi pale pale ulipokuwa.
Mhm.
Lakini Mungu anatuambia ya kuwa hatatutia katika hali ambayo adui zetu wanataka tuwe, iwapo tu tutamkumbuka mnyonge.
Mhm. Mhm.
Hallelujah.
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 God is good.
All the time.
Na yeye ndiye anayetupigania.
Mm.
Kuna gift ambayo kila mwanadamu ako nayo, kila mtu amepewa.
Ni wakati mwafaka ambayo ukiwa nayo enenda njia ambayo zinatakikana. Nambari 3 inasema Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake amemtandikia. Zaburi 41 kuanzia pale. Ile inasema hivi, nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord.
Ndiposa nimesema pale mwanzoni, huenda mahali tulipo sasa hivi tulitenda yasiyopaswa kutendwa, ndiposa tumebaki pale pale. Praise the Lord.
Hallelujah.
Biblia inasema Bwana aiponye roho yangu. Sasa hivi si Daudi anazungumza. Nataka wewe mwenyewe, wewe kama mwanadamu usungumuze, urudie ili neno. Nami nalisema, nataka turudie wote, tukiri yale tuliyotenda, ili Bwana atuponye roho zetu. Nami nalisema, Bwana nifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Tumelitenda dhambi. I do believe that mahali unapotembea hakukosi yule mtu amepungukiwa. Amen.
Hallelujah.
Awe chokora pale njiani, awe mgonjwa hospitalini. Najua mgonjwa ni mnyonge, si ndivyo? Mgonjwa ni mnyonge. Kwa nini? Kwa sababu hawezi akasimama na akatembea akaenda kutafuta nini? Kazi. Wewe uliye na nguvu niwe unafaa ufanye nini? Umsaidie. Praise the Lord.
Hallelujah.
But most hatufanyi vile. Hatufanyi vile. As long as umeamka, umeona I can stretch. I can stretch. Naweza stretch miguu zangu. I can walk, I'm fine. But hatukumbuki yule ambaye amelala na hajaamka kwa ajili ya ugonjwa. Si eti amefariki, lakini juu ya ugonjwa. Praise the Lord.
Hallelujah.
Ndiposa nasema Mungu aniponye roho yangu, kwa maana nimetenda dhambi. Sijakumbuka huyo mnyonge, hata kwa maombi ni kumkumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Believe me, if I tell you uende usaidie hii, acha Kenya yote, niseme tu hapa Ruai, uende usaidie wanyonge kila wakati, pesa hivi hivi hivi, utaweza. Maybe utameet mtu mmoja, si ndio? Maybe tu utapea mtu mmoja na hiyo zimeisha. Lakini if you stand with prayer, that is, hiyo ni kitu kubwa sana kushinda fedha ambayo unapea. Praise the Lord.
Hallelujah.
Kushinda ile shilingi 10 ungefanya nini? Ungempelekea.
Only prayer. Biblia inasema maombi inaweza songesha mlima. When you pray, inaweza vunja kila aina ya ngome zote za uchawi, za kiukoo, kila aina yote inaweza vunja. Praise the Lord.
Hallelujah.
Kumaanisha ili tukumbuke huyu mnyonge, every time you pray, make sure you pray for disabled, sick people, mad people. Unajua pengine hata wale wazimu wako pale barabarani si kupenda kwao. Praise the Lord.
Hallelujah.
Je, mtu huzaliwa akiwa wazimu?
No.
Hamuna, hamuna, hamuna. Unaweza zaliwa ukiwa kipofu, ndio. Unaweza zaliwa ukiwa disabled, ndio, but huwezi ukazaliwa ukiwa wazimu. Praise the Lord.
Hallelujah.
Kumaanisha in one way or the other kuna mkono ya mwanadamu imechangia. Praise the Lord.
Hallelujah.
So when you pray, ya kwanza nimesema pray for disabled, sick people, mad people, wale maskini. Praise the Lord.
Hallelujah.
Na hata ombea wale wako Illuminati ili wabadilike. Praise the Lord.
Hallelujah.
Kumaanisha wale wako Illuminati they are, au ni wanyonge, hawajielewi, hawajielewi, hawajui ni nani who created them. Kwani mtu anaamkanga tu, huwa analala tu, akizaliwa hivi nimezaliwa nikiwa Illuminati. Tamaa inamuongoza na tamaa ni unyonge. Praise the Lord.
Hallelujah.
Tamaa ni unyonge, na unapokuwa na tamaa, tamaa inakuongoza kufanya vitu ambazo hazifurahishi nani? Mungu, na wala hata hazitafurahisha wanadamu. Praise the Lord.
Hallelujah.
Mimi sasa hivi nikuje na panga nikate Brother Chris shingo, amefariki. Hata kama wewe si mama yake, utafurahi? Nitakuwa nimekufurahisha? Nitakuwa nimemkasirisha? Kwa maana matendo yangu hayajakuwa mazuri hata kwa macho ya wanadamu. Kama matendo yangu si mazuri katika macho ya wanadamu, je, kwa Mungu ni mazuri? Praise the Lord.
Hallelujah.
Unless matendo yako unafanya matendo mazuri ambayo huyu adui wako afurahishwi, naye Mungu anafurahishwa. Kwa nini? Kwa sababu unafanya yale mambo yaliyo mazuri. When we pray, let's remember these people. Hata yule mchawi ako huko ndani. Usikae tu at your comfort zone that I'm safe, final. I'm safe, final. Yesu Kristo akasema, sijakujia yule ambaye amekamilika, mbali nimekujia yule ambaye amepotea, ili nimchukue nimrejeshe katika njia ambazo zinafaa. Praise the Lord.
Hallelujah.
Sasa juu wewe umeokoka na unaona yule bado anaendelea tu kwenda katika njia ambazo hazistahili, mbona usiende umchukue umlete katika njia za Bwana? Praise the Lord.
Hallelujah.
Hata wengine makanisani unaweza pata wazimu ametoka kule, amekuja, amekaa karibu na mtu hapa, unapata anatoka anaenda kule, hataki kukaa na yeye. Je, huyu mtu ambaye anatoroka wazimu ameokoka ama hajaokoka? Praise the Lord. Hajakamilika. Kwa nini? Kwa sababu Ningependa ya kuwa hata tupate mlevi ameingia pale, tumkumbatie. Hata wengine wanaingia si walevi, lakini wanajifanya kuwa walevi, wajue ya kuwa je, hao watu wameokoka ya ukweli ama wanadanganya? Praise the Lord.
Hallelujah.
Unaweza wanaingia, ukiangalia anakaa mlevi chakari, anakuja anakaa, ukisonga amekaa pale, ukisonga ajua huko sihitajiki, huko sihitajiki. But tukumbuke wale waliopotea ndio tunafaa tuwalete, tuwakumbatie. Praise the Lord.
Hallelujah.
Ndio tuwalete, tuwakumbatie. Akiwa miongoni mwetu tumkaribishe, tumuombee. Unapoombea hata yule mlevi chakari, maombi inaweza mambo yote. Praise the Lord.
Hallelujah.
John Kibera, si tunamfahamu? Yule alikuwa mwizi wa majeneza kule. Kwanza alianza na wizi wa kunyang'anya watu, akaenda kwa majeneza. Si alibadilika? Kwani kwa sababu ya maombi. Sababu ya maombi. Hata tunaenda mbali. Saul ambaye ni Paul alikuwa anaangamiza kila mtu, na hata wakati alipokuwa anaanza kuhudumu kama mtumishi wa Mungu, watu walikuwa bado wamemuogopa, wanajiuliza na hata I do believe that hata wale waliokuwa wameokoka ile wakati walikuwa wanaogopa, wanasema huyu mtu anaweza badilika, kumaanisha hawana uhakika na Mungu ambaye wanaabudu. Praise the Lord.
Hallelujah.
Hawakuwa na uhakika na Mungu ambaye wanasema wameokoka. Lakini kupitia huyu mtumishi wa Mungu watu wakaanza kuona nuru. Praise the Lord.
Hallelujah.
I believe that hata kama wale walikuwa wanatoroka, wakati anaponena injili na juu, he was the chosen. Wale Roho Mtakatifu akaanza kumanifest katika mioyo zao na katika mili zao, wakaanza kuona mwanga. Praise the Lord.
Hallelujah.
Hapa mnyonge alikuwa nani? Alikuwa Sauli. Mungu mwenyewe akatenda kulingana na maandiko yake, heri wanaomkumbuka mnyonge. Mungu akamtembelea ule mnyonge Sauli, na hata alipotuma mtumishi wake, nenda ukamwombee, bado alikuwa anakumbuka ule mnyonge ambaye hawezi kuona. Alikuwa anaona, sasa hivi haoni. Asifiwe Yesu. Ndiposa akamweka na awe mtumishi wake. Kwa wanafunzi wa Yesu Kristo wote, Paul was not a disciple, but yeye ndiye ameandika sana na yeye ndiye ametenda sana. Praise the Lord.
Hallelujah.
Yeye ndiye ametenda sana, kumaanisha yule mlevi ambaye anaingia pale, unamsongea, unasonga, hutaki kutangamana na yeye, huyo huyo ndio Mungu anaweza tumia kueneza injili kwa wanadamu.
Hallelujah.
Yule kahaba ambaye anakuja kanisani unamjua, ukitembea mchungaji, umetembea pale tao, unatembea polepole, unakutana na mshirika wako ni malaya. Ama hajakuwa, lakini umeona sura kama hiyo pale, anajiuza. Jumapili ama kesho yake Unampata pale kanisani, unaanza kumpiga vita. Na je, jana ulikuwa wapi? Si nilikuona mahali fulani wa fulani. Unamkosea nini? Unamkosea Mungu. Mungu ana sababu ni kwa nini akuletee mtu kama huyo. Praise the Lord.
Hallelujah.
Mungu ana sababu kwa nini akuletee mtu kama huyo.
Alikuja kwa wanyonge.
Yes. Na hata nikisema nimeokoka, nimeokoka, I'm going to heaven. Na nianze kuona huyo mtu hajaokoka, hafai. Ukweli mbele za Mungu nimeokoka. Ndiposa wanasema walevi wataenda mbinguni wawache washiriki. Why do they say that? Eh? Kwa nini waseme hivyo? Walevi wakikaa pale wanakunywa mvinyo, unapata wanasaidiana tu, huyu wanatumia kikombe moja, lakini Mkristo hata umletee maji na hii kikombe nimetoka kukitumia sasa hivi, umwekee hapa, atakukataza, atakukataza. Siwezi katumia kikombe umetumia. Je, huo ni upendo? Si upendo. The first love that God loved us ilienda wapi? Na hiyo inatuleta tu still kama hapa. Huwezi ukakumbuka mnyonge kama hauna upendo. Huwezi ukakumbuka mgonjwa maskini kama hauna upendo. Lazima uwe na huo upendo ndiposa ukumbuke huyo mnyonge. So tuangalie this way our ways. Tunaenda katika njia za Bwana ama tunapotea? Tunaenda katika njia za Bwana ama tunapotea? Amen.
Amen.
Asubuhi ya leo kila mtu atafakari. Kila mtu afanye nini? Atafakari. Na heri utafakari leo na uanze kuiweka katika, wanaitakaje, into practice now. Ya kesho ni Mungu ambaye anajua. Praise the Lord.
Hallelujah.
Ya kesho, Brother Chris, God knows. Hujui. Ndiposa Biblia inasema yale ambayo yamefunuliwa kwa mwanadamu imepaswa ya kuwa ya mwanadamu. Yale ambayo imefichwa si ya mwanadamu. Praise the Lord. Kesho ilifichwa kwa macho ya mwanadamu. Praise the Lord. Kesho ni ya Mungu peke yake. Praise the Lord. Si ya jana uliamka. Ulijua leo utaamka? Mungu ndiye alijua. Hata kesho hujui utaamka ama utafanya nini. Chenye utafanya ni Mungu ameshaipanga. Ikifika kesho ndio anakufunulia katika ufahamu. Brother Chris, nafaa ninyunyuzie nini mimea maji. Pastor Karen, kuna nguo inafaa nishone. Praise the Lord. Sasa anaweka katika akili zako maneno ama majukumu ambayo unafaa ufanye siku hiyo. Praise the Lord.
Hallelujah.
Because the Bible says usisumbukie ya kesho. Sijui utavaa nini kesho, utakula nini kesho. Wacha kesho ijisumbukie yenyewe, kwa maana kesho ni ya Mungu. Ya Mungu.
Sema amen.
Amen.
Kwa nini niseme ya kesho ni ya Mungu? Huenda tuachane na wewe leo, usikie Boaz amefanya nini? Amesafiri, amechukuliwa na Mungu. Na je, kama sijatengeneza yangu ya leo, sijatengeneza leo, sijaanza kutengeneza yale Biblia inasema leo, nitaenda kama nimekamilika ama sijakamilika? Nitaenda kama sijakamilika. Praise the Lord.
Hallelujah.
Wanasemanga eti kama si sasa ni sasa hivi. Praise the Lord.
Amen.
So ni kuanza saa hii tukiendelea, na tusiache kukumbuka kila mtu kwa maombi. Wale wenye wanatenda dhambi si kupenda kwao. Praise the Lord.
Hallelujah.
Si kupenda kwao. Hata kwenda Illuminati si kupenda kwa mtu. Aliongozwa na tamaa. Maybe aliona nimengoja sana na hakukuwa patient. Ndiposa akafanya nini? Akaenda to that extent. But it's time. It's time. It's time we be patient. Na tulete huu upendo. Kumbuka nimewaambia, huwezi ukapenda jirani yako kama huna hiyo upendo. No. Hao ndio sasa tunasemanga hypocrites. Saa hiyo niko kwa mchungaji tunacheka, nikitoka sasa yeye anajifanyaga nini? Sasa hiyo ninampenda. Sipendi. So we can only kumbuka hao wanyonge tukiwa na upendo. Ni tuitishe Mungu atupe hiyo. Tuitishe Roho Mtakatifu juu Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu. Si ndio? Atusaidie na huo upendo. Alafu tuambie Mungu, Mungu tuongoze. Praise the Lord.
Hallelujah.
Si Roho Mtakatifu ndio msaidizi. Yeah. Nikwambia tu Mungu, nitumie Roho Mtakatifu wa upendo anisaidie.